Napenda niwashukuru sana wananchi wa mkoa huu kwa kuendesha zoezi la uchaguzi mkuu kwa amani na utulivu kabisa. Tumekuwa tunaelezana haya kwenye vyombo vya habari kwamba ukipiga kura yako nenda nyumbani kwenu ama nenda kwenye shughuli zako. Naona kwa kiwango kikubwa wametekeleza hilo, na kwa kutekeleza huko ndio maana mpaka sasa mkoa wa Kilimanjaro uko shwari sana, uko shwari sana. Na hata hawa wananchi mnavyoona hawa wanawashangaa sana hawa wanaowahamasisha kuandamana. Mkoa wa Kilimanjaro sisi wananchi wa hapa hawataki maandamano, na niseme tu kwamba ikitokea wanaandamana ama yoyote anayeratibu haya maandamano akija mkoa wa Kilimanjaro, kwa kweli hatotoka salama, hatotoka salama kwa sababu kwanza wananchi wenyewe hawamtaki. Sasa hivi uchaguzi umekwisha, watu wanaendelea na shughuli zao, wanakimbizana huku na kule kupata riziki yao ya kila siku. Mkoa huu sisi ni mkoa wa kitalii. Sasa hivi watalii wameshaanza kuja kwa wingi sana, wanapanda milima kule. Hapa ndio riziki ya vijana wa mkoa wa Kilimanjaro kupitia watalii. Sasa hawa wanaotuletea maandamano, wao wanataka kuja hapa kwa ajili ya kuratibu maandamano, washindwe na hatua kali zitachukuliwa dhidi yao. Na niwaombe wananchi na hasa vijana wa Kilimanjaro, tusikubali kutumika, tusikubali hata kidogo maandamano, kwa sababu ukiandamana utakumbana na sheria. Wewe ndio utaishia Lukalanga gerezani, wakati wenzako wako wanakula kuku maeneo mengine. Kwa hiyo ni waase wananchi wasikubali kurubuniwa na mtu yoyote. Uchaguzi umekwisha, tuendelee na kazi zetu za kila siku kama ambavyo Mungu ametupangia riziki.